Ushikutana na yule mdada ambaye alikuwa hampendi Mungu, alikuwa anashinda club, alikuwa ni mdada wa vijana wote, lakini ghafla amebadilika, amekuwa mdada mzuri ambaye watu wa mama wakimwona mtaani anakwambia kama kijana wangu angekuwa mkubwa ningempa huyo binti. Au kama kulikuwa na semina anakwambia atatuongoza binti fulani. Kuna mchango labda hata binti mmoja ambaye hajaolewa atasema yule binti. Ushikutana na dada hivyo, lakini unakuta watu wanakwambia namfahamu, nimesoma naye. Je, ni vitu gani ambavyo watu huwa wanafanya alafu wanakuja kukua ili wanabadilika kabisa? Najua pengine mlikuwa mnahitaji kusikia kitu nitakusaidia, kwa sababu mimi pia ni vitu vimenisaidia kukua kwa namna moja ama nyingine. Kitu cha kwanza ambacho wadada wengi ambao walikuwa wameharibika wanakuja wanakuwa wanavyovifanyaga, cha kwanza kabisa wanakubali kubadilika, wanakubali kutoka walikokuwa. Nataka kuambia hivi, siri kubwa ya wewe kutoka huko ulikokuwa ni kwa kukubali kubadilika. Kama hujui vizuri, nenda kasoma habari ya story ya mwana mpotevu, kusoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 15. Mwana mpotevu alipogundua kwamba amekosa, akubaki pale pale, alikubali kubadilika. Alisema ni bora, alisema hivi, bora arudi nyumbani kwa babake awe mjakazi, lakini kuliko kubaki pale akifa njaa. Kwa hiyo wadada wengi ndicho kitu ambacho kinatokea, au hata mimi ndicho kitu ambacho kilinitokea, kwamba kama kudhalilika nidhalilike, kama kuonekana kwamba nimeshindwa, acha nionekane kama nimeshindwa, lakini I need help. Okay, I need help, yani nahitaji msaada haraka, nahitaji kubadilika. This life sio maisha ambayo ninatarajia, haya maisha sio maisha ambayo ninayapenda. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia wewe kama mdada kukua ni kwa kukubali kubadilika. Usikubali kuwa kila siku kuwa vile vile, kwa sababu unaona kwamba labda club ndo maisha yako ambayo ni identity yako, uvivu ndo tabia yako, watu wanakufahamu, au kulala usingizi ndo tabia. Kuna watu wanakwambia mimi I can sleep for Africa. Unaelewa? Wenzio wanaenda kufanya kazi wanasema I can sleep for Africa. Wenzio wanaamka kuomba unasema I can sleep for Africa. You can sleep even for Namibia if you want to. You can sleep even for Australia if you want to. Lakini nataka kuambia kitu kimoja kama mdada ambaye unatamani kubadilika, ambaye una Kristo Yesu ndani yako, nikwambie siri moja ambayo itakusaidia ni kwamba lazima ukubali kubadilika. Usikubali miaka yote uwe vile vile ulivyokuwa, kuanzia kuongea kwako, maarifa yako, mawazo yako, akili zako. Usikubali kuwa vile vile kila siku. Kubali kubadilika. Hebu kubali, yani unajua, sijui nikwambie, kubali kuwa mtu fulani. Mimi hakuna kitu ambacho kinanipa raha kama nikikutana na mtu ambaye nimesoma naye akiniambia kweli Mungu anatumia watu. Yaani hiyo ndio kweli Mungu jamani, Tabitha ninakufahamu. Kweli Mungu anatumia watu kutoka hapa. Kweli Mungu anatumia watu. Yaani unajua muda mwingine unabaki unacheka na mtu anakuambia kama no, kuna namna tu ambayo umebadilika, hata uongeaji wako, vile unavyofanya, unavyotenda, unavyoishi na watu umebadilika. Kwa hiyo nimekuja kuwa mdada ambaye amekuwa kwa sababu nilikubali kubadilika, hata kama iligharimu aibu na fedhea na kitu gani, kwamba nimeshindwa, ndio maana nimemkimbilia Bwana, lakini nilikubali kubadilika. Yani hauwezi wewe hapo kama mdada kuwa mtu bora, kukua kama haukubali kubadilika. Kama utakubali kuwa na mawazo yale yale kila siku utabaki pale pale. Nataka kuambia hata mwana mpotevu kama angekubali kuwa na mawazo yale kwamba nikisema nibadilike utasema ameshindwa, ngoja nipambane niendelee kula na nguruwe, ngoja nile na nguruwe, angebaki kule kule, alafu ambaye angepata hasara babake ndio angeumia, lakini yeye ndio angepata hasara kwa sababu kulikuwa kuna maisha ambayo yanamsubiria. Kwa hiyo wewe kama mwanadada ambaye leo hii unatamani kukua, hebu kubali kubadilika, achana na hizo nadharia zote. Ni kweli marafiki zako wanakujua chuo kwamba ulikuwa wewe ni bingwa wa kunywa sana, pengine ulikuwa ni bingwa wa kupati sana, pengine ulikuwa ni bingwa sio wa kufanya nini, ulikuwa haumpendi Mungu, sijui ulikuwa unafanya. Achana na mambo hayo, kubali kubadilika, hata kama itaonekana ni kwa fedhea, lakini kubali kubadilika. Na kwenye kubadilika kwako usikubali tu kubadilika kwa mtazamo wa watu wengine, kubali kubadilika ndani ya moyo wako wewe. Unajua, na kwenye kubali kubadilika, hebu jiulize na ujitathmini wewe kama binti, wewe tu kama binti leo hii, hivyo unavyoving'ang'ania vinakusaidia nini? Hivyo kwenye yeah, unang'ang'ania, kuna tabia ambazo unang'ang'ania, yani kuna mambo ambayo unang'ang'ania, kuna nadharia ambazo ulikuwa unasemaga mimi siwezi kuwa mlokole, mimi siwezi kuokoka, mimi siwezi kumtafuta Mungu. Hivyo vitu ambavyo umevishikilia mpaka leo vinakusaidia nini? Kama hakuna kinachokusaidia, basi you need to change. Na usibadilike kwa sababu ya mtu mwingine, badilika kwa sababu yako binafsi. Usibadilike kwa sababu ya watu, badilika kwa sababu yako wewe kwanza. Kwa sababu ukibadilika kwa sababu ya watu wengine, utakuwa unafanya kuwa impress wenyewe kuliko kufanya kwa ajili yako wewe mwenyewe. Amani ya moyo ni kitu cha msingi. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema atakavyokuja. Amani ya moyo ni kitu muhimu sana. Kwa kama unataka kukua kama binti, hebu kubali kubadilika. Kubali kubadilika, achana na mambo hayo kwamba walikuwa wananijua kuwa hivi, kwamba nilikuwa naweza kulala, kwamba walikuwa wananijua kwamba nina mdomo, nina matusi. Hakuna faida unayoipata kwenye hivyo vitu, hakuna raha unayoipata kwenye hivyo vitu. Remind you, you have to change.
Sio, unanielewa? Yaani kubali kubadilika. Hata mwana mpotevu alikubali kubadilika na ndipo alipopata hatima yake, akarudi nyumbani kwa baba yake akapata hatima yake. Na wewe kubali kubadilika, kwa sababu hivyo vitu ambavyo unavyovifanya havikusaidii wewe kufikia kwenye hatima yako kama binti. Kwa kama binti yote ambaye unatamani kukua, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kwa kukubali kubadilika. Yaani kubali kubadilika completely, kwamba hizi tabia 1, 2, 3 hazina faida yoyote kwenye maisha ya kwangu, hazina msaada wote kwenye maisha ya kwangu. Kwa vyovyote vile, mimi kama binti ni lazima niachane navyo, hata kama itakuja na fedhea, hata kama inakuja na aibu, inakuja na vitu fulani, lakini mimi binafsi nimekubali kubadilika kwa sababu nataka kukua, sitaki kuishi maisha yale yale. Nataka kuwa mfano wa kuigwa kwa wadogo zangu, nataka kuwa mfano wa kuigwa kwa kizazi kijacho, nataka kuwa chumvi, nataka kuwa nuru kwenye maisha ya watu wengine. Kwa unapokuwa unaonea hivyo dada wengine ambao wamekubali, wamekuwa, ni kwa sababu walikubali kubadilika. Kama kila siku mentality yako ni ile ile tu kwamba unajua mimi watu walikuwa wananijua mimi, nakwambia unanifahamu vizuri, mimi nakwambia I can dress sijui vitu gani gani, haikusaidii. I've been there, haikusaidii. Kubali kubadilika. Yes, kubali kubadilika. Hicho ndio kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kama unataka kukua, kubali kwamba umeshindwa. Yes. Nataka kuambia hivi, kama unataka kukua, kubali kwamba umeshindwa. Kuna muda ambao tunatamani kukua, lakini tunakubali kwamba umeshindwa, yaani tunashindwa kukubali kwamba tumeshindwa. Nataka tu leo natumia kitabu cha Luka sura ya 15 kuzungumza tuna wadada kwamba ukiweza kumwangalia vizuri mwanampotevu, kilichomuokoa na kumfanya mwanampotevu akawa amerudi nyumbani kwa baba yake ni kwa sababu alikubali kushindwa. Wengi hatukui ni kwa sababu hatujawahi kukubali kushindwa. Yaani mtu unaona kwamba oh, nikisema nimeshindwa utasema ameshindwa. Ukisema nimefanya hivi utasema nimefanya hivi. Kubali kwamba sasa hivi nimeshindwa. Kweli nimetumia akili zangu, nimetumia maarifa yangu, lakini sasa hivi nimeshindwa, na katika kushindwa ninahitaji msaada. Si unanielewa mdada mwenzangu kwamba ninahitaji msaada. Kama unasema kwamba hauhitaji msaada, basi nataka kuambia kwamba utabaki hivyo hivyo kila siku. Utabaki kulaumu watu, utabaki kuwaonea wivu watu, utabaki kuona kama wadada ambao wanaishi kwenye maisha yao, wanajipostia vitu vyao, ni kana kwamba watu ambao wana fake. Unaelewa? Ni watu ambao utaona kama ni watu ambao wana fake, ni watu ambao wana pretend. Hicho ndicho kitu ambacho utakachokuwa unakiona, lakini kiuhalisia sicho kitu sahihi. Kwa kama mwanadada ambaye unampenda Kristo na unajipenda mwenyewe na unatamani kukua, kitu cha pili nimekwambia kwamba kubali kushindwa. Yaani ukikubali kushindwa utapata watu ambao watakao kusaidia ili uweze kushinda. Biblia inasema tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye afanye nini? Atutiae nguvu. Ni kweli kabisa. Lakini utakapo pale kubali kushindwa kwamba mimi sasa hivi nimeshindwa, siwezi kufanya kitu chochote, ndipo ambapo utatafuta msaada. Naelewa kwamba sasa hivi nimekubali kushindwa. Sasa nataka kuwa mdada fulani. Je, nifanye nini? Kumbe kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe nitafute hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa kitu cha pili ambacho kitakusaidia wewe kukua kama mdada ni kwa kukubali kwamba umeshindwa. Ukubali kwamba umeshindwa, itakuwa ni rahisi kusimama kama mshindi. Lakini utakapokuwa umeshindwa, unang'ang'ania kuonekana kwamba umeshinda na wakati unajua wazi kabisa hapa nimeshindwa, itakuwa ni ngumu kwako kuinuka tena. Lakini kwa kubali kwamba hiki kitu hakija work out, nifanye nini ili kitu hiki ki work out? Lazima nifanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kitu cha tatu ambacho kitakachokusaidia wewe kukua na kuongezeka ni kwa kutafuta maarifa. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima na kumtafakari mtakatifu ni nini? Ni ufahamu. Ufahamu ni maarifa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 9 mstari wa 10. Tafuta maarifa binti. Huwa ninasemaga kila siku, maarifa, maarifa, maarifa. Yaani kama unataka kukua kama mdada, kuwa mtu bora, yule ambaye unamwona akiwa anaongea kwenye speech, akiwa anaomba, akiwa anafanya, the way anapojibeba, wanasema the way you carry yourself. Maarifa. Na hayo maarifa hauwezi kuyapata kwa kukaa tu, nataka tu kukwambia kama unataka kukua kama binti, maarifa yanatafutwa. Biblia inasema nini, atakaye tafakari neno anapata maarifa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 16 mstari wa 20. Kwa hiyo maarifa ni kitu cha msingi sana. Penda kuwa mtu wa kutafakari kwamba ninataka kukua, nitakiwa nifanye nini? Maarifa yanayapata wapi? Lakini ninampenda msichana ambaye ni muombaji. Katika huyo muombaji, je, maisha yake yakoje? Anaishije? Pengine msichana wa zamani alikuwa ni msichana mzambi, huyu msichana mpya anaishije? Tafuta maarifa juu ya yule msichana mpya. Usiwe na msichana yule mpya kwenye kichwa chako tu, kuwa na yule msichana mpya kwenye vitendo vyako pia. Kuwa mtu wa kuchota maarifa, si unaelewa? Yaani maarifa ni kitu cha msingi sana. Maarifa ni jambo la msingi mno kama mdada, yaani maarifa.
Usije ukasema kwamba oh, mimi unajua I don't like kusoma vitabu, sio I don't like this. Yes, you don't like kusoma vitabu, I'm telling you. But kwenye vitabu kuna maarifa, na vitabu vyenyewe sio lazima uende ukanunue kitabu. Mimi nasema kila siku, kama unaona huna hela kitabu, tuna Bible ina vitabu vingi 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 vingi. Kamsome Mhubiri kama binti, nenda kamsome Mithali kama binti, nenda kwenye Maombolezo, nenda kamsome Yeremia, kasome hivi vitu viko vingi, vitakusaidia wewe kupata maarifa kama binti, na vitakusaidia wewe kukua kiakili, kihisia, kifedha, katika kila kitu. Kwa kama unataka kukua, kuwa mtu wa kupenda maarifa. Usiwe tu mtu wa kusema kwamba alisema fulani, alisema fulani. Wewe unasema nini? Katika vile vitu ambavyo umesoma, ni maarifa gani ambayo umepata? Unajua muda mwingine unaweza kusema tu amesema fulani na umekatwa, amesema fulani imekatwa, amesema fulani imekatwa, amesema fulani imekatwa. Hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kitakusaidia wewe kama binti kukua ni kwa kufanya vitu kwa vitendo. Tunaelewa? Ni kweli tunatamanigi kukua sana. Unatamani kuwa mtu bora, unatamani kuwa nini? Kufanya vitu kwa vitendo. Ni vitu gani ambavyo umegundua nyuma ambavyo ulikuwa unavifanya ambavyo havikusaidia wewe kukua? Yes. Sasa vile vitu vigeuza pia kwa vitendo, kwamba kama nilikuwa labda ninatumia sana usingizi ndio umenifanya mimi niwe hivi, hata biashara yangu isiendelee, basi anza kufanya kwa vitendo. Sio tu mtu wa kuwa na maneno, kuwa mtu wa vitendo. Unatamani kuwa kwenye labda kwenye career yako, kuwa mtu wa vitendo. Anza vitendo, fanya kwa vitendo. Usiwe tu mtu wa kusema kwamba natamani kitu fulani, natamani hiki, natamani kile, lakini vitendo hamna. Fanya vitu kwa vitendo kama binti. Unataka kuanzisha YouTube channel, anzisha kwa vitendo. Unataka kufanya kitu fulani, fanya kwa vitendo. Unajua maneno ni yanaumba, lakini matendo yanatengeneza kitu. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Nikasoma kitabu cha Yakobo sura ya 2, anasema hivyo, imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo tusiwe tu watu wa kuongea na kufanya. Kama unataka kukua na kuona mabinti wengine wamekuwa, walienda kwa vitendo. Alikuja kugundua kwamba hizi tabia ni mbaya, akakata hizo tabia, akaweka tabia zingine mpya. Alikuja kuona hivi vitu ni vibaya, akakata hivi vitu vibaya, akaweka vitu vingine vipya. Kwa mfano kama mimi nikija kugundua movie hazinisaidii. Kama movie hazinisaidii, nini replace ya na replace vipi movie na vitendo? Bible. Bible nafanya nini? Nasoma vitabu viwili. Yaani ninasoma Ezekiel, nasoma na Mathayo. Ule muda ambao ninaona kabisa ulikuwa ni muda wangu wa movie, kwa nini si replace na kitabu cha Mathayo nisome kama story? Wakati huo nasoma kitabu cha Ezekiel kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, kila anapotaka kitu nifundishe na kuwafundisha watu. Kwa hiyo kuwa mtu wa vitendo. Pengine mimi pia kuna tabia ambazo nilikuwa nazo. Nilikuwa napenda yani ni kupiga story na watu. Lakini nikaja kugundua okay, katika maneno yangu kuna munyu. Biblia inasema maneno yenu yasikose munyu, kusoma kwenye Wakolosai 4:6. Kwa nini nisichukue kile ambacho Mungu anakuwa ananifundisha instead ya mimi kuomba kuongea ongea kupiga story na watu? Kwa nini nisichukue hicho kitu nikafundisha watu wengine? Kwa nini siwaambie watu? Kwa hiyo matendo ni kitu ambacho kinajarisha sana. Usiwe tu mtu ambaye unasema oh, mimi unajua naongea. Oh, unajua si nini? Yani fanya kila kitu kwa action. Fanya kila kitu kwa action. Usikubali kukaa na kitu peke yako. Fanya kwa action. Kitakusaidia wewe binafsi kukua na kujiona ukiwa mtu bora na kujiona mtu ambaye unaongezeka. Lakini kitu kingine ambacho kitakusaidia wewe binafsi kukua ni kuwa mpole na mtaratibu juu ya ukuaji wako wewe mwenyewe. Usijikimbize, unaelewa? Ukianza kujikimbiza hautokuwa. Sio kama unanielewa. Yaani Biblia inasema hivi kwamba mali inayopatikana kwa haraka inaisha. Unaelewa? Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 13, mali inayopatikana kwa haraka huwa inaisha. Usiwe mtu wa kujikimbiza. Yaani kwamba unataka kubadilika, unataka kukua, basi unataka leo leo wewe uwe ratiba yako iko sawa. Leo leo kila kitu umemaliza. Leo leo umefanya hiki, leo leo umefanya kile, leo leo umefanya. Hapana, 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 hapana. Kama kweli unataka kukua kama binti, lazima uwe mtu wa taratibu, kujichukulia taratibu. Wewe ni binadamu, unaelewa? Wewe sio, niseme sio udongo, wewe ni binadamu. Yaani wewe ni udongo, utarudi mavumbini, lakini wewe ni binadamu, wewe sio kikopo kwamba utakichoma huku utatoboa huku utafanya. Hapana, taratibu taratibu. Unakuta mwezi huu umefanya hichi kitu, mwezi ujao unafanya hichi, kwa sababu tabia inajengwa. Wanasema tabia inaanza kujengwa ndani ya siku 30. Kwa hiyo wewe kama binti ambaye unanisikiliza siku ya leo, naomba usikilize hichi kitu hapa ninachokwambia kwamba inapokuja kwa swala la kukua, penda kujichukulia taratibu taratibu, usipende kujiforce, usiweze yani usije ukaanza kupanic, unaelewa? Yani unaanza kusema leo nataka nifanye nifanye nifanye. Ah, hapana. Wiki hili natakiwa nisome labda chapter 3 za kitabu, nitafakari. Natakiwa nisome, yani taratibu taratibu, ili kusudi yale mambo yaanze kujijenga, yale mambo yaanze kukaa. Hata Mungu ni Mungu wa utaratibu, unaelewa? Biblia inatuambia kwamba Yohana Mbatizaji mtoto akakua akaongezeka nguvu, sija akakaa huko jangwani. Hivyo ndivyo Biblia inavyotuambia. Kwa hata Mungu mwenyewe ni Mungu wa utaratibu, na wewe pia unatakiwa ujiweke kuwa mtu wa utaratibu. Kwa kama binti ukitaka kukua na kuongezeka zaidi, basi jitahidi sana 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 kuwa mtu wa kujichukulia slow slow, Kidogo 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 kidogo. Ndio maana nimesema hata kwenye hii YouTube channel ya Tabitha tume kidogo kidogo. Kuna muda ambao nilicease kabisa, nilikuwa siko hapa, nilikuwa niko kule kwenye mambo ya maombi na nini na nini, lakini nimerudi tena hapa na hivyo, na tunakuwa kidogo kidogo, tunakuwa kidogo kidogo, tunasogea, na hiyo inanipa nguvu kutambua, okay, kumbe kidogo kidogo kidogo, unaelewa kwamba hata mtu ambaye anakuja na subscribe sio kwamba anakurupuka, anagundua kwamba kuna kitu ambacho kimemvutia, ndio maana amekaa hapa. Kwa hiyo nawe penda kujichukulia kwamba kwa utaratibu, usio tu mtu wa kujiforce kwamba this year natakiwa ndio nimetengeneza milioni 7 milioni. Hapana, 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 my dear, utajikuta umeanza kuiba, utajikuta umeanza kuonea watu wivu, utajikuta umeanza kupambana na watu, umeanza kujifananisha na watu. Mwisho wa siku unajiletea stress, unajiletea depression, unajiletea anxiety, unajiletea vitu vya ajabu ajabu ajabu. Kwa hiyo wewe kama binti ambaye unataka kukua, penda kujichukulia taratibu taratibu. Mwezi huu katika kukua kwako ni kitu gani ambacho umesema? Labda unakuja kwenye swala la kusoma vitabu, pengine unakuja mwezi ujao unataka kitu gani ambacho niongeza ambacho kitaonekana kama mimi nimekua, pengine hata inakuja kwenye swala la uvaaji wangu, pengine hata kwenye swala la uzungumzaji wangu. Kidogo kidogo ulikuwa ni mtu wa kutukana, unajikuta umeanza, kuna maneno ambayo huwezi kusema. Usijiforce wakati mmoja. Jina langu naitwa Tabitha, nakupenda sana. Mungu akutunze na kukuhifadhi. Karibu tena kwenye YouTube channel yetu ya Binti na Tabitha. Mungu akitusaidia tupitishe subscribers 1000, tutakuwa na group na wadada tu. Mungu akubariki sana na kukuhifadhi. Amina.